Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 7 mwezi ni wa 10 mwaka 2024. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndio gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia uchaguzi chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Siri Boni Yai kushinda akiwa mahabusu. Ni Boniface Jacob huyo kada wa chama cha Chadema huyo ameshinda akiwa katika mahabusu na kuweza kushinda uchaguzi wa mwenyekiti kanda ya Pwani. Janga lingine wagonjwa wa selimundu, habari kwa kurasa wa 4. Sauti ya Mara wenye kurasa za mbele wanatuambia Gachagua muomba radhi Rais Ruto, habari huko kurasa wa 3. Ni Gachagua huyo makamu rais wa Kenya amemwomba radhi rais wake huyo William Ruto, habari yao iko kurasa wa 4. Butiama ilivyong'ara ziara waziri Simbachawene mkoa wa Mara, habari iko kurasa wa 5. Daktari Nchimbi Makala waanza ziara kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Simiyu, habari yao iko kurasa wa 2. Rais wa Bariki akabidhi shule mpya ya kisasa Nyamongo, habari iko kurasa wa 4. The Citizen wenye kurasa za mbele wanatuambia what interest rate cuts by US Fed mean for Tanzania, the news is on page 2. Government now warn foreign NGOs against sneaking into Tanzania, the news is on page 2. TTBTC is on to study water wells realizing guests, the news is on page 4. Tukiachana na gazeti hilo tunakwenda kukamata Mwana Spoti kata kiwe michezo na burudani, wenyewe wakikwambia sikia hii ya Max Aziz Ki avunja ukimya, habari kwa kurasa wa 3. Draw ya kafunyie mtakaje ni draw ya kafu na ligi ya shirikisho Champions League ikiwakilishwa Tanzania na Dar es Salaam Yanga Afrika, huku shirikisho ikiwakilishwa na Simba Sports Club. Draw yao inaenda kuchezwa leo na kafu huko Egypt. Simba Sports Club imeamua, habari kwa kurasa wa 4. Mo Dewji ahidi neema. Mwakinyo kiduku kazi ipo, habari kwa kurasa wa 4. Tanzania leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Samia Suluhu Hassan ataendelea kutekeleza miradi, dhamira yake ni kutumikia Watanzania, ni kiongozi mzalendo mwenye upendo, habari yake kwa kurasa wa 2. TIC chatumia maono ya Samia kuwapa neema wafanyabiashara, habari kwa kurasa wa 4. Msomera iko salama atakaye na aje DC, habari iko kurasa wa 2. Serikali yaipongeza tume ya madini ukusanyaji wa maudhui, habari iko kurasa wa 4. Katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Rais Samia amwaga mamilioni mchezo wa ngumi, habari iko kurasa wa 21. Viwanja vinne Mo Dewji kujenga Bunju, habari yake iko ukurasa wa 5 katika gazeti hili, na ikiendelea katika ukurasa wa 21 Mo Dewji apania kutoa taji la kafu. Majira wenye kurasa za mbele wanatuambia mafanikio na changamoto za wanawake katika siasa, habari iko ukurasa wa 10. CRDB yafikisha matawi 260, habari iko ukurasa wa 7. Serikali ya Anglia yamwagia sifa Tanzania kwa sera nzuri, habari iko ukurasa wa 4. Tanzania kupata uwekezaji mkubwa kutoka katika nchi ya Japan, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Philip Mpango amwakilisha Rais Teresa Uhuru wa Lesotho, habari iko ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa aagiza watumishi wanne waburutwe mahakamani, habari iko ukurasa wa 3. Majira wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Samia atia mkono mchezo wa masumbwi Tanzania, amwaga pesa knockout za mama, wadau wa ngumi washukuru support yake, habari iko ukurasa wa 21. Mo Dewji ashusha ujumbe mzito wa mkutano mkuu wa Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 22. Mwanahabari wenye kurasa za mbele wanatuambia Daktari Nchimbi aanza na ziara tatu Simiyu, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Biteko aitaka jamii kutenda mema kuacha alama, habari kwa ukurasa wa 3. Waziri mkuu atoa maagizo mazito ubadhirifu milioni 165.6 Kigamboni, habari kwa ukurasa wa 2. Waziri Chana kuhitimisha miaka 60 hifadhi ya Ruaha leo, habari kwa ukurasa wa 4. IGP Wambura afanya kikao kazi na askari Kigoma, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri Ndejembi arudisha umiliki wa ardhi kwa wananchi Karatu, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, wanahabari wenyewe wanatuambia Cristiano Ronaldo amtaka De Bruyne Al Nassr. Ni mchezaji wa Al Nassr Cristiano Ronaldo mwenye asili ya Ureno Anamtaka Kevin De Bruyne ajiunge na timu hiyo akitokea katika klabu ya Manchester City chini ya Pep Guardiola inayocheza ligi yake huko nchini Uingereza. Rais Samia atia mkono michezo ya masumbwi Tanzania, habari iko ukurasa wa 21. Robert Lewandowski kupimwa ili abaki Barcelona, habari iko ukurasa wa 21. Man United wamfikiria Xabi Alonso kocha, habari iko ukurasa wa 22. Mwanahabari katika michezo na burudani, Ronaldo amtaka De Bruyne Al Nassr. Rais Samia atia mkono michezo ya masumbwi Tanzania na Robert Lewandowski kupimwa ili abaki Barcelona. Dira ya Dunia, Daktari Doto Biteko waasa wanajamii kutenda mema kuacha alama, habari kwa ukurasa wa pili. Kassim Majaliwa aagiza watumishi wanne Kigamboni wafikishwe mahakamani. Pia aagiza kusimamishwa kazi kwa Bi Anie Mwaugo na kitengo jumuiya cha Amana TAMISEMI, habari kwa ukurasa wa pili. Daktari Nchimbi apokelewa kwa kishindo Simiyu, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Mwinyi atoa wito kupunguza vifo vya mama na watoto, habari kwa ukurasa wa 4. Milioni 500 zawezesha wananchi kupata huduma za afya daraja la kwanza Ikondo, habari kwa ukurasa wa 3. Wizara ya Madini Barrick kuandalia mazingira rafiki wachimbaji, habari kwa ukurasa wa 4. Dira ya Dunia katika michezo na burudani, Mo Dewji kujenga viwanja vya kisasa, habari kwa ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika wamlilia Dida Shaibu, habari yao iko ukurasa wa 22. Wapinzani wa Yanga Simba kujulikana leo ni wapinzani wa klabu mbili za Tanzania, Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye akiwakilisha Tanzania katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Dar es Salaam anasubiri makundi yake leo, huyo Yanga Afrika na Simba Sports Club, yeye anawakilisha Tanzania katika kombe la shirikisho, na makundi yanapangwa leo. Nani kanaenda wapi, nani kapangwa wapi, tusubiri tuone. Na habari picha iko ikituonyesha hapo Mo Dewji akiwa katika moja ya vikao vya Simba Sports Club. Haya ndio kwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 7 mwezi wa 10 mwaka 2024. Unaweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.